Msikilizaji unayenitazama kwenye chaneli ya CGCT Kuna Nuru Gizani TV. Jina langu ni Gervas Baragomwa, askofu mkuu wa kanisa la Christian Gospel Church of Tanzania. Nimekuletea neno la Mungu, lakini mahali hapa niko na mke wangu mpendwa akusalimie kabla ya kuendelea. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimia katika jina la Yesu. Ni wakati mzuri ambao mtumishi wa Mungu anakwenda kulileta neno la uzima mbele zako. Karibu sasa usikilize. Amen.
Amen. Asante sana mpendwa msikilizaji wangu. Somo langu ni kiapo cha kusaini familia iwe chini ya mkataba wa giza. Mpendwa unayenisikiliza, kuna familia nyingi ziko chini ya mkataba wa giza, na kwa sababu hiyo mtu ni mtu mzima anajikuta yuko kwenye taabu katika hali ya kiuchumi au kielimu au magonjwa yasiyojulikana, hata kama yakipimwa hayapati ufumbuzi, kwa sababu kuna mkataba ulifanyika kwenye ulimwengu wa roho. Maana yake wazazi wake, mababu zake, kuna vitu walifunga mkataba vikawa vimefanyika. Wewe uliyezaliwa kwa wakati huu hujui ni kitu gani kinaendelea. Tasoma neno la Mungu, tasoma neno la Mungu kwa wakati huu. Kitabu cha Maombolezo sura ya 5 na Maombolezo sura ya 5 na ule mstari wa 7. Biblia inasema, baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Mpendwa msikizaji unanisikiliza, Biblia inasema baba zetu hawapo, lakini sisi tumebeba maovu yao. Naweza nikasemaje? Wakati ulipotubu dhambi ulisamehewa, lakini kuna vitu vilivyofanyika ambavyo wewe hukuviona, na kwa sababu hukuviona vimeleta matokeo makubwa kwenye maisha yako. Nikupe mfano mmoja, au si mfano, ni kitu nilichokiona. Kuna familia moja ambayo nilikutana nayo, ambayo hiyo familia wakikua katika ile familia, wakifika muda wa kuoa wanachanganyikiwa. Kwa macho yangu ninaona kabisa katika ile familia alianza kuolewa mtoto wa kike. Wakati ameolewa yule mtoto wa kike, aliolewa. Baada ya kuolewa alizaa katoto akapeleka polini kuua. Ikawa hivyo. Kaka yake alipooa naye ghafla alichanganyikiwa. Mpendwa msikilizaji anisikiliza, familia hiyo kuna mkataba wa hali hiyo. Wanapokuwa wameoa na kuolewa, kuna mkataba ulifanyika kwenye ulimwengu wa giza kwenye maisha yao, ambao huo mkataba unaitesa hiyo familia. Kwa hiyo Biblia inaposema kitu cha namna hii ya kwamba baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao, maana yake wewe mpendwa unayeniangalia, wakati mwingine hujatubu dhambi kama ilivyo. Kwa hali ya namna hiyo, ile cheni kutoka kwenye koo imekufuatilia kwenye maisha yako, wazazi wako hawapo, na kwa hali hiyo hawapo, kuna mkataba ulifanyika kwenye ulimwengu wa roho ambao huo mkataba unaendelea kutesa familia yenu. Mkataba ni makubaliano ambayo yalifanyika, na mkataba huo wewe kuvunja ni mpaka upate mtumishi wa Mungu ambaye ana uwezo na mamlaka ya kimungu kukutoa kwenye mkataba huo. Mpendwa msikilizaji wangu na nisikiliza, nimeyaona mengi ya namna hii. Hebu tuone katika Biblia. Tuone katika Biblia, tumuone mtu mmoja katika Biblia. Tuone mtu mmoja ambaye katika Biblia tunamkuta mtu mmoja aitwaye Yoshua. Yoshua wakati ule aliweka msimamo kwenye maisha yake. Wakati ameweka msimamo, akawaambia ya kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Ukisoma kitabu cha Yoshua sura 24 na mstari wa 15, watu wengi walikuwa wamekata tamaa. Yoshua akasema, akatoa msimamo ya kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Ni msimamo aliyoutoa kuikabidhi familia yake mbele za Bwana, na katika hali ya kuikabidhi familia yake mbele za Bwana aliitoa ya kwamba yeye na familia yake watamtumikia Bwana. Maana yake familia ya Yoshua alifungamanisha maagano pamoja na Bwana, akaikabidhi kwa Bwana ya kwamba yeye na nyumba yake watamtumikia Bwana. Mpendwa msikilizaji unanisikiliza, huo ni msimamo wa Yoshua aliyoutoa, ya kwamba aliona watu wameenda kinyume, akatoa msimamo kwamba yeye na nyumba yake atamtumikia Bwana. Mpendwa unayenisikiliza, naweza nikakwambia kitu hiki ya kwamba kuna mkataba unaweza kukuta katika familia fulani, anapozaliwa mtoto wa kiume anakufa. Huku nyuma asikojua yeye kuna mkataba ulifanyika katika ule ukoo miaka na miaka iliyopita. Nimekuta katika familia fulani anapozaliwa mtoto wa kiume anakufa. Familia nyingine anapozaliwa mtoto wa kike anakufa. Kwa sababu gani? Kuna manuizi yalifanyika miaka ya nyuma. Yalipofanyika, wewe mpendwa unayenitazama ukawa umezaliwa. Sasa umezaliwa hukujua manuizi yaliyofanyika katika hiyo familia yenu. Matokeo ya mambo magumu nayo kutana nayo, unaweza ukajiuliza maswali ya kwamba ni kitu gani kilifanyika kwenye maeneo haya. Hupati majibu. Mtoto wa kike anayezaliwa na kufa, au watu wengine, mtoto wa kiume anapozaliwa haishi katika ile familia, kwa sababu kuna watu waliopita ambao walinuia na kukabidhi kile kizazi au ile koo chini ya mkataba wa giza, na katika ule mkataba wa giza kuna sadaka ilitolewa, na kwa sababu kuna sadaka ilitolewa, basi ufalme wa giza ulikamata ule ukoo. Kwa hiyo mpendwa unayeniangalia, unatakiwa utafute mtumishi wa Mungu ambaye amebebeshwa kusudi la Mungu. Unaweza, namba utaziona kwenye simu ambazo unaweza ukanitafuta nikaomba na wewe na kukuelekeza na wewe. Kuna vitu vingi vinaendelea kwenye koo za watu wengi, na katika hali ya kuendelea kwenye koo za watu wengi, walio wengi wamekosa wafanye nini? Wamekosa wafanye nini? Wengine unaweza kukuta katika koo ile, kwa sababu ya mkataba uliofanyika, wanakuja kujikuta maisha yao kila wanachokipata hakiwezi kuendelea. Mpendwa msikilizaji wangu unayeniangalia, Mungu amenibebesha ufunuo wa masomo kama haya, na nimeona katika mambo haya Mungu akifanya mambo makubwa. Nikushuhudie kitu kimoja, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu unayeniangalia katika channel yetu ya CGCT Kuna Nuru Gizani TV. Siku moja nilikuwa sekondari moja ninafanya huduma. Wakati niko nafanya huduma kwenye ile sekondari, mpendwa unanisikiza, nilipata kitu cha kujifunza sana ambacho Mungu alifunua mahali pale. Binti mmoja, wakati nafanyia maombi wana sekondari, wakati nafanya yale maombi, yule binti alikuwa hafanyi vizuri darasani. Wakati hafanyi vizuri darasani, kuna kitu kilikuwa kimefanyika. Wakati nafanya maombi, kitu kilichofanyika, zile pepo zilipiga kelele zikasema hivi ya kwamba kwenye ukoo huu hatutaki atokee msomi katika ukoo huu. Kwa hiyo mpendwa, unaweza ukaona kwamba kuna watu wengi unaweza kukuta ameshindwa kufanikiwa, ana fedha nzuri, watoto wanakula vizuri, lakini masomo hayafanikiwi. Kwa sababu gani? Huku nyuma kuna mkataba ulifanyika katika ukoo huu, hatutaki aweze kutokea msomi. Mpendwa unayenisikiliza na unayeniangalia, hii ina maana kwamba unaweza ukaingia kanisani, lakini pamoja na kuingia kanisani hujampata mtumishi wa Mungu aliyebebeshwa mzigo na neema na ufunuo juu ya kuchanganua juu ya vifungo vya giza, unaweza ukateseka. Leo wapo wengi ambao wanapata shida, lakini haelewi chanzo cha tatizo kilianzia wapi.
Huyo binti wakati nimeomba alianza kufunguliwa. Nimalizie kwa ushuhuda mmoja tena, maana Bwana amenipitisha maeneo mengi, na katika hali ya kunipitisha maeneo mengi nimeona utukufu wa Mungu, Mungu akifanya mambo makubwa juu ya watu. Siku moja alikuwa ni nesi wa hospitalini, akawa ameniambia sisi tuna shida, katika hali ya shida tunakufa vifo vya kutatanisha. Kaka yangu alikuwa yuko baharini, jitu lisilojulikana lilitoka kwenye maji linamchukua kwenye mtumbu linamzamisha chini anakufa. Kwa hiyo wanakufa vifo vya kutatanisha. Sikiliza nikwambie mpendwa unayeniangalia kwenye chaneli ya Kuna Nuru Gizani TV, wakati huyo mama nimemwombea, wakati nimemwombea zile pepo zilipiga kelele. Wakati zimepiga kelele, mpendwa unayenisikiliza, baada ya hapa alifunguliwa, lakini baada ya kabla hajafunguliwa zile pepo zilisema, umetutoa kwenye huu ukoo, unahitaji twende wapi? Na wewe una nafasi kwenye huu ukoo, tunahitaji utuache kwenye huu ukoo. Kwa sababu gani? Walikuwa wanakufa vifo vya kutatanisha. Mpendwa unayenisikiliza, ninaomba uweze kuyapokea haya katika chaneli hii na utanifuatilia kwenye chaneli yetu ya CGCT ya Kuna Nuru Gizani TV. Utakaponifuatilia itakuwepo namba kwenye kioo cha simu, itakuwa inapita kwenye chaneli, utaichukua, utanitafuta. Unaweza ukanipigia simu, unaweza ukanipigia kwa voice call ili kwamba niweze kuongea nawe tukiwa tunaonana. Nitakusaidia kwa sababu nimeona utukufu wa Mungu, Bwana akifungua wengi. Nahitaji niombe kwa muda mfupi kwa ajili yako. Yaliyo mengi utanitafuta kwenye simu au utanipigia, nitaweza kupokea. Baba, katika jina la Yesu, mwangalie huyo msikilizaji aliyenisikiliza katika wakati huu. Ameishi maisha ya mateso, uchumi wake anapofanya kazi anafanyia kazi bure. Bwana, kwa sababu maadui wameshikilia uchumi wake, mwingine anazo fedha nyingi, ana chakula na mambo mengi, lakini adui amemnyima amani. Magonjwa na vifungo vya aina mbalimbali havijafunguliwa. Baba, ninaomba afunguliwe. Naomba neema yako ikawe juu yake na mkono wako ukatawale katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana mpendwa, naomba endelee kufuatilia, utaona utukufu wa Mungu. Natoka nchini Tanzania, niko Kasulu mjini, mkoa wa Kigoma, nchini Tanzania ndipo ninaishi pamoja na mke wangu. Mungu awabariki sana, amen.